Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga limewataka wananchi wa wilaya hiyo kutoa taarifa haraka pindi yanapotokea majanga ya moto, hali ambayo itasaidia kukinga na kuepusha uharibifu wa mali. Hayo yamebainishwa na kamanda wa jeshi hilo Inspekta Hanafi Mkilindi wakati akitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari kufuatia tukio la nyumba ya mkazi wa Majengo Margaret Victoria kuteketea na moto kwa hitilafu ya umeme. Aidha, kamanda huyo amefafanua kuwa tukio hilo limetokea usiku wa saa 3 baada ya shoti ya umeme kuanzia nje ya nyumba na kuongeza kuwa cha kumshukuru Mungu hakuna majeruhi yoyote anayehusishwa katika ajali hiyo.
Naitwa Inspector Hanafi Mkilindi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jana tupata taarifa ya tukio la moto katika eneo hili ambalo ni Majengo. Kuu ilitoka kituoni na kufika hapa kwa wakati ili kuweza kupambana na moto huu. Lakini tulipofika, kwanza kwa kushukuru ni kwamba hakuna majeruhi wala vifo. Lakini athari imeonekana katika chumba kimoja ambapo moto ndio ulipoanzia, lakini sio kwa ndani. Moto umeanzia kwa nje ambao ndio kulikuwa kuna system za umeme ambazo zimeleta shida. Kwa hiyo moto ukaendelea kuingia ndani. Sasa ulipoingia ndani ndio ulikutana na changamoto ambao kuna vitu vinavyoungua kwa haraka, ambapo ulianzia juu kwenye singboard then ukashuka chini. Kwa hiyo kwa uchunguzi wa awali moto ulianzia juu ukashuka chini, ndio ulipoleta athari hasa kwenye chumba kimoja. Kikubwa zaidi ni moto ukiweza kutokea, yani ni kutupa taarifa kwa wakati kwa kutumia namba yetu ya dharura ambayo ni namba 114. Kwa sababu kwa mfano jana nilipata taarifa, tumepata kupitia maeneo mengi ikiwemo polisi, watu wanawahi kupiga simu polisi. Sasa kuzunguka huko kote huko ni kutuchelewesha sisi kufika kwa wakati katika eneo la tukio.
Mimi ni mjane na hii nyumba ndio nilikuwa nategemea kusomeshea watoto na mahitaji mengine muhimu ya watoto. Yaani hela ya wapangaji ndio nilikuwa nategemea kutuma kwa watoto na kunisaidia mimi mwenyewe.
Moto umetokea mida ya saa 3. Mimi nilikuwa nimelala, nilikuja tu kugongewa na majirani kwamba kuna moto. Majirani walisema kwamba moto umetokea chumba cha huko mwishoni, ndio kaanza kupanda nyumba nzima.
Majira ya saa 3 usiku niliagizwa vocha na mume wangu dukani. Baada ya kuagizwa vocha, nikatoka nje ya geti. Nje ya geti nikakakuta katoto ka kike kwenye hao wadada wanaoishi kwenye hicho chumba. Nikauliza, vipi mtoto, mbona unalia? Akaniambia moto ndani unawaka.
Nikiripoti matukio kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Paulo Kayanda, Mohab TV.
Kahama Huduma Company Limited ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, umeme na maji. Wanapatikana jengo la Machali Tower lililopo Isaka Road, Kahama. Kwa maelezo zaidi wapigie simu namba 0786 92 83 27 au 0769 14 94 66. Karibu Kahama Huduma Company Limited, kwani wao ni wabobezi wa vifaa vyote vya ujenzi.